Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV, karibu katika dondoo zetu. Huwa tunakupitisha katika habari mbalimbali na hususan za michezo. Tunafahamu kwamba tunapozungumzia bondia mwenye mafanikio makubwa nchini Tanzania, kwa maana mafanikio ndani ya ulingo, lakini pia inasemekana kuwa ni bondia mwenye mkwanja mrefu kwa sasa nchini Tanzania, na pia sifa yake nyingine ni bondia ambaye huwa anazungumziwa kama ni bondia ambaye ana maneno mengi mengi kweli kweli. Hassan Mwakinyo Mdigo huyu. Tunajaribu kuangazia namna anavyovaa. Mara nyingi amekuwa akizungumziwa kama ni miongoni mwa mabondia wachache sana nchini ambao wanajua kuvaa kweli kweli, Hassan Mwakinyo. Na nikaona sio mbaya ni kuletee kitu ambacho unaweza ukaangalia ukasema ni kwa kiasi gani mwanamasumbwi huyu anaweza kuvaa na kweli nguo zikampendeza. Kamera ya Bongo5 ilimnyapia nyapia Hassan Mwakinyo na kujaribu kumrekodi muonekano wake, utanashati wake, namna anavyovaa. Hakika anapendeza kwelikweli, na ni kweli ni bondia anaendana na fashion za sasa, kama unavyoweza kumwangalia hapo mwenyewe namna alivyoweza kupendeza Hassan Mwakinyo. Ukiangalia kiatu alichovaa Hassan Mwakinyo ni kiatu kizuri, na ukiachia mbali kiatu tu, lakini pia amejaribu kumetisha kiatu chake na suruali aliyovaa Hassan Mwakinyo, kwa maana kwamba nadhani hii suruali ni rangi ya kaki ya, nikisema kaki unanielewa. Amejaribu kumetisha na kiatu chake cha rangi ya udongo, lakini namna alivyovaa kwenye kiuno, naweza kusema kwa wale ambao wamezoea mkanda mtamsamee kidogo. Hassan Mwakinyo alivyovaa kwenye kiuno suruali kama ameifunga na aina fulani hivi ya mkanda wa fashion, na mkanda ambao unaendana na suruali aliyovaa. Lakini unaweza ukaangalia pia Hassan Mwakinyo alivyovaa shati hili. Shati tunaweza tukasemaje, wale wataalamu wenyewe wa mambo, mimi kwa ufahamu wangu mdogo ni kama mchele mchele hivi, shati fulani hivi mchele mchele, yale mashati fulani mepesi hivi. Zamani alikuwa mashati haya yakiitwa mchele mchele kwa wale wahenga. Na unaweza ukamuona hapo namna alivyovaa, amechomekea hilo shati na hiyo suruali, hakika amependeza na anaendana na fashion ya sasa. Lakini unaweza ukamwangalia pia Hassan Mwakinyo kwa haraka haraka mkononi ameshika simu fulani. Hii bila shaka ni iPhone. Wewe mtazamaji unaionaje hii simu? Si iPhone kabisa hii. Kwa haraka haraka mimi naweza nikaona kama ni iPhone hivi ameishika huyu. Unajua ndo simu ambazo zinabamba sana kwa sasa, simu ambazo zinakamata sokoni, zenye gharama kubwa. Na kichwani Hassan Mwakinyo amepiga kitambaa chake, amefunga kitambaa, kitambaa amefunga kwa fashion hivi, na kukwacha hivi hivi bwana, amevaa na miwani, aina ya miwani yake hii Hassan Mwakinyo, kama miwani fulani hivi, rangi ya gold kwa mbali, mawani fulani hivi meupe, lakini ana rangi ya gold hivi kwa mbali. Na unaweza ukamwangalia, ni mtu wa fashion na hakika ni miongoni mwa mabondia wachache sana wanaojua kuvaa nchini. Wewe unamzungumziaje Hassan Mwakinyo? Kamera ya Bongo5 TV bwana ilimnasa Hassan Mwakinyo, tukasema hebu ngoja tukuletee, kwa sababu ukizungumzia maneno Hassan Mwakinyo maneno yapo. Ukizungumzia ngumi Hassan Mwakinyo, hakika ngumi zipo ulingoni, na ukizungumzia fedha kwa hakika Hassan Mwakinyo ni miongoni mwa mabondia ambao wanasemwa kuwa wana mkwanja mrefu tu.
Unakumbuka pambano lake dhidi ya Mwingereza ule Hamilton lilimpa umaarufu mkubwa, lakini pia bila shaka lilimuingizia fedha nyingi na hivyo kufanya kuwa miongoni mwa mabondia wachache nchini wenye fedha nzuri tu. Na kama una lolote kuhusiana na tulivyo mzungumzia Hassan Mwakinyo, kwa mtazamo wako, kama umeiangalia hii video, unaweza kutupia comment yako, tuambie, je, ni kweli Hassan Mwakinyo yaliyomo yamo, kwa maana ya fashion, sio tu ulingoni, lakini kwa mitindo ya uvaaji, je, yuko vizuri kama inavyozungumzwa? Jina langu ni Fumo.
Sasa hivi huku kila kitu kiko sawa, sauti nini?